The Women Amendment Bill 2024, having gone through the consideration stage with all the clauses voted down, is hereby deemed rejected and negative.
Huu ni ushindi mkubwa katika haki za wanawake. Bunge la Gambia limekataa wito wa kuhalalisha ukeketaji wa wanawake, ikiashiria kujitolea kwa nchi hiyo kulinda haki za wanawake na wasichana. Mnamo mwaka 2015, Gambia ilitangaza ukeketaji kuwa haramu, hatua iliyosifiwa na makundi ya haki za binadamu duniani kote. Hata hivyo, mapema mwaka huu, mbunge mwanaume aliwasilisha mswada wa kufuta marufuku hiyo, akidai kuwa ni uvamizi wa haki za kitamaduni na kijamii za nchi. Pendekezo hilo liliibua mijadala mikali ndani na nje ya bunge, likigawa wabunge na wanaharakati wa haki za binadamu. Mnamo Julai 15, wabunge walipiga kura kwa wingi mkubwa kupinga pendekezo la kuondoa marufuku ya ukeketaji. Matokeo haya yalionyesha msimamo thabiti wa bunge la Gambia dhidi ya vitendo vya kikatili vinavyolenga wanawake na wasichana. Watetezi wa haki za binadamu walikaribisha matokeo haya furaha, wakisema kuwa ukeketaji unadhalilisha utu wa wanawake na ni kikwazo kikubwa kwa maendeleo yao. Ingawa ukeketaji bado unatekelezwa kwa kiwango kikubwa nchini Gambia, uamuzi huu unaashiria matumaini makubwa ya mabadiliko. Kwa mujibu wa UNICEF, karibia asilimia 73 ya wasichana na wanawake wa Gambia wenye umri wa miaka 15 hadi 49 wamekeketwa, jambo linaloonyesha ukubwa wa tatizo hili. Watetezi wa haki za wanawake wanasisitiza kuwa elimu na uhamasishaji ni muhimu katika kuondoa kabisa ukeketaji na kuleta mabadiliko halisi katika jamii. Hii ni Media Wire Express, mimi ni Hassan Magulumali.